Jina naitwa Emmanuel Alfa kutoka kata ya Mbweni, tawi la Malindi Estate. Najisikia furaha sana kwa sababu mimi ni kijana, tumekuja kuzima zote, tunawasha kijani na kuisha kata ya Mbweni. Nawaambia vijana Mbweni kwamba wajitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mtaa kwa sababu ndio sauti ya wananchi. Mama Samia mitano tena, tuko tunawasha kijani Tanzania nzima, kijani inatembea. Mimi naambia viongozi kwa hamasa ni kubwa zaidi, kushinda ni lazima. Yaani tutashinda kwa kishindo 100%.
Naitwa Agnes. Najisikia raha maana mambo ni pambe, jambo tunalo na tunatamba nalo. Nampenda sana kiongozi wangu sababu anapambana katika nchi yake kutuongoza vijana yake, ndo kama sisi wengine. Tunampenda sana Samia wetu.
Hamasa yangu ya Boko, tumejipanga, tuko vizuri na tumekuja hapa kuonyesha kazi kuwa vijana tunaweza na tunaweza kulitumikia chama. Mama ni mama, hakuna kama mama. Nampenda sana mama yangu. Miaka 5 tena kwake. Asante.
Cha kuambia kwamba ni wanapendwa na vingi, kwa sababu gani tuna enjoy stress tunazipunguza nini, mambo yanakuwa fresh. Yani Chama cha Mapinduzi ni unyama kabisa. Mimi nimejisikia vizuri kama unavyoniona, nimefurahi kwa sababu nimekutana na watu wengine ambao siwajui, tumekuja kujuana hapa hapa.
Kwa sababu kwanza ukiingia umoja wa vijana kuna vibe, kuna yani balaa. Kwanza kuna vibe, kwanza unakuwa comfortable kama unavyoniona, najiamini nini. Nyie acheni. Yaani kwa ambao bado hawajaja kwenye umoja wa vijana, mimi nawashauri wajiunge jamani. CCM inalaa mambo kama haya mazuri. Mimi napenda wa kuthubutu. Unajua siku zote inabidi mtu aone kitu kile cha kujaribu, kuthubutu, usiwe na uoga jamani. Tunapewa chance inabidi tuitumie. Kama tumepewa kitu kufanya, unaweza kugombea, unaweza kupiga kura, unaweza, kuna nafasi labda unataka ugombanie. Kama kijana, kachukue fomu ujaze, utapigiwa kura. Tunazima zote, tunawasha za kijani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, shina kwa shina, tawi kwa tawi. Tunasemaje? Mitaa tunayo na tunatamba na wewe uogopi.
Pia raha sana, maana sijategemea kukutana na vijana wenzangu wa matawi tofauti tofauti, mashina tofauti tofauti na kata tofauti tofauti.
Uchaguzi mwaka huu wa serikali ya mtaa, iwe jua, iwe mvua, iwe usiku, iwe mchana, lazima tupate ushindi wa kishindo. Sasa hivi vijana wengi sana wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kilichokuwa kinashinda vijana sana sana ilikuwa ni masuala ya kadi, lakini tunamshukuru Mungu, haya mambo ya kiteknolojia, watu wamepata kadi za kisasa. Basi kila unapoenda kukuta vijana ukiwapa hamasa kidogo, unakuta wanajiunga kwenye chama. Vijana tujitokeze kwa wingi, kwa sababu vijana ndio uti wa mgongo na ndio nguvu ya taifa. Kuna ile mambo ya zamani kusema kwamba vijana taifa la kesho. Vijana ni taifa la leo, sio kesho. Na hata ukiangalia sasa hivi viongozi wakubwa wa serikali, lakini pia hata kwenye issue za binafsi, lakini pia hata kwenye hizi media unakuta vijana ndio wanakuwa wengi kwenye michezo, kwenye nini. Kwa hiyo vijana ndio uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha, lakini sio kujiandikisha tu ili tumpigie mtu kula, hapana. Na sisi pia vijana, hii ni nafasi yetu ya kuchukua fomu ya kuweza na sisi pia kwenda kugombea hizo nafasi za serikali ya mtaa. Tusiwe tuna dhana ya kwamba eti mtu fulani au watu fulani wao ndio wanafaa kwenye serikali ya mtaa. Sisi wote vijana tunaweza. Cha msingi, jitathmini, jiamini, nenda kachukue fomu, lakini pia jiandikishe, hamasisha na mwenzako, twende kwenye uchaguzi.
Kwa majina anaitwa Neema Ibrahim Itala ama Nedidi, ni katibu wa hamasa na uhamasishaji wa tawi la Jakaya kata ya Mabwepande. Najisikia vizuri kwa sababu tumewasha kijani na tukazima zote. Sisi kwanza tumefanyiwa vitu vingi, la kubwa kuliko lote hospitali ya wilaya ipo kata ya Mabwepande katika tawi la Nape. Tunajivunia kwa hilo, ni kubwa mno, hospitali ya wilaya, barabara za lami kutokea Mabwepande inaanzia Bunju mpaka Mbezi. Najisikia vizuri kwa sababu ninaboresha miundombinu na mimi naishi katika eneo husika. Kwa hiyo inapokuwa inaboresha inanipa urahisi wa kuendelea kufanya shughuli za kijamii na shughuli za kichama. Vijana zangu naambia tuende tukashiriki na tukajitokeze kwenye kujiandikisha daftari la kudumu. Linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20. Tarehe 27 tunaenda kupiga kura kwa wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wake.
Nasikia fahari na furaha sana kuona kwamba tumepata jukwaa lingine la kuwapa hamasa vijana ili waweze kutambua umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. La msingi naomba vijana wote kwa unyenyekevu na heshima kubwa, vijana wote wa Tanzania ni waombe washiriki katika kuhakikisha kwamba wanaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kuandikisha kwao kutawapa haki ya kushiriki katika zoezi zima la kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Vijana ndo wana fursa na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanashiriki moja kwa moja kwenye matukio yote ya kuamua hatima ya nchi yetu. Uchaguzi ni tukio muhimu sana la kuamua mwelekeo na mustakabali mzima wa nchi yetu. Hivyo basi, vijana wote nchini wanao wajibu muhimu wa kuhakikisha kwamba wanashiriki katika kuamua, wasubiri wao kupangiwa watu wa kuongoza alafu baadaye wanakuja kulaumu. Wakati wa kulaumu umekwisha, ni wakati wa kushiriki ipasavyo katika zoezi la uchaguzi ili waamue nani anafaa kuongoza nchi yetu. Waswahili wanasema muungwana na vitendo. Hakika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amethibitisha kwa vitendo mambo makubwa na mazuri aliyofanya katika nchi yetu. Watanzania tumeona ustawi. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba lengo kubwa la serikali kuleta ustawi, na kiongozi mkuu wa serikali ni Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hakika ameleta ustawi kwenye kila sekta, kwenye miundombinu ameleta ustawi, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye masuala ya kibiashara. Tanzania sasa hivi iko salama kufanya biashara na kuleta faida kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hakika Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Watanzania wameona na naamini kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa chama chetu. Watanzania ni waungwana, watalipa sawa sana matendo ya Mheshimiwa Rais. Naamini kwanza watawapa kura za kutosha sana wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hiyo itakuwa ni ishara na kielelezo tosha kwamba chama chetu kinakubalika, kinaaminika, na Watanzania wako tayari kukipa fursa ya kuendelea kuongoza dola. Tunawaambia vijana wote nchini kwamba wanao wajibu mkubwa sana wa msingi kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini sio hilo tu, waone kwamba hatima ya nchi hii haitatoka kwa watu wengine wote wale isipokuwa vijana. Vijana sisi ndo ambao tunaguswa na mambo yote yanayofanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo tusikiachia watu wengine wafanye maamuzi, tutabaki tu watu wa kulaumu laumu, wa kulaumu laumu. Sasa wakati wa kulaumu umekwisha, ni wakati wa kuchukua hatua, na hatua za muhimu nizo za kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Jina naitwa Halima Ramadhani, natokea kata ya Mabwepande. Najisikia vizuri mimi kama kijana kufika katika eneo hili kushangilia kijana na kijani tukiwa pamoja na viongozi wetu wa wilaya. Najisikia furaha sana kwa umoja huu. Mimi kama kijana na pia kama ni kiongozi, nawahamasisha vijana tujiandikishe katika daftari la kudumu la kupiga kura na daftari la mkazi, kwa sababu bila kujiandikisha hatutatimiza malengo yetu tunayohitaji ya kupata viongozi bora na walio sahihi. Kwa hiyo mimi kama kijana nawahimiza vijana wenzangu wote wa kata zote na matawi yote na wajumbe kwa pamoja wote tusimamie katika zoezi hili la kujiandikisha katika madaftari ya kudumu na la mkazi. Kwanza nimpongeze Mama Samia, nasema Samia Suluhu mitano tena, kwa sababu mama ametufanyia vitu vingi na ametuhamasisha na ametuamsha vijana, tumekuwa na vibe, tunafanya kazi kupitia yeye kwa sababu ana msimamo na anasimamia na ana maadili katika uongozi wake. Kwa hiyo sisi na mama tuko pamoja, tuko bega kwa bega na mama, na anaahidi tutashirikiana naye usiku na mchana. Mimi neno langu la mwisho nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata ya Mabwepande, na wasihi vijana wote wa kata zote kushiriki katika zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi ili tuchague kiongozi aliyekuwa bora na aliyekuwa sahihi, na sisi wenyewe tukiwemo kama umoja wa vijana.
Tanzania iko mahali ambapo waasisi wetu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Ali Hassan Mwinyi na pamoja na Mkapa pamoja na Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli na sasa Mama Samia Suluhu Hassan wameisukuma nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Haijatosha, lakini mahala walipofika wanastahili makofi makubwa na kupongezwa sana ukilinganisha na nchi zingine. Mama Samia oi! Mtu ambaye hajasoma na hajui takwimu anaweza kulaumu kwamba tuko mbali sana, lakini nilikuwa napitia literature nikashangaa jambo moja. Kwa mfano, upande tu wa mahakama, mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, wafanyakazi wa mahakama kuanzia jaji mkuu na majaji wote na mahakimu wote, tulikuwa na mahakimu wote wazungu. Hakuwepo hakimu wala jaji mmoja ambaye alikuwa Mwafrika mwenzetu, mpaka ukafika wakati, kwa sababu Mwalimu Nyerere baada ya uhuru alitaka kubalance angalau waonekane kwenye mfumo wa mahakama majaji na mahakimu weusi, tukawa tunaazima wanasheria. Tulikuwa tunaazima wanasheria kutokea Nigeria na kutokea nchi mbalimbali Zenye watu weusi, ili angalau kwenye mfumo wa mahakama tuonekane na sisi baada ya kujitawala angalau tuna majaji na mahakimu weusi. Tunapata uhuru 1961, hatuna hata mwanasheria mmoja nchi hii. Wanasheria wamekuja kutokea baadaye mwaka 1962 wakatokea kina Mawara pamoja na Mkondya. 1963 tukampata Mark Boman, mwanasheria watatu katika nchi baada ya uhuru. Leo tuna wanasheria wangapi? Tuna maadvocate wangapi? Tuna wenye digrii wangapi? Tuna vyuo vingapi leo? Leo tuna wahandisi wangapi? Leo tuna wanasheria wangapi? Kusema kweli, viongozi wetu wamesukuma taifa letu kwa kiwango kikubwa sana, na tuwapigie makofi na kuwapa pongezi nyingi sana kwa kazi waliofanya. Lakini mtu asiyejua anaweza kukuambia Tanzania tuko nyuma. Kwa sababu gani anasema hivyo? Analinganisha Tanzania na Marekani, analinganisha Tanzania na Japan, analinganisha Tanzania na Uingereza. Sisi ni kweli tunakwenda mbele, hatujafika mbali sana, lakini sehemu tuliyopo inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekwenda vizuri. Nchi yetu ina utulivu, nchi yetu haina matabaka. Leo kwenye nchi yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, John Pombe Magufuli, Samia Suluhu Hassan, tumejitahidi sana kumaliza matabaka ya ukabila, matabaka ya udini. Leo tunakaa hapa hatuulizani makabila, unatoka wapi? Hayo ni maendeleo makubwa sana na ndiyo hazina kubwa kuliko zote inayotuleta Watanzania kwa pamoja. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, niwaambie jambo moja ambalo halisemwi sana. Baada ya rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kutangulia mbele za haki, alimwacha mwenzake aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na lazima tukubali Rais John Pombe Magufuli alikuwa ni rais na nusu. Lazima tukubali. Lazima tukubali John Pombe Magufuli alikuwa ni rais wa aina yake. Kuvivaa viatu vyake sio shughuli ndogo, ni shughuli kubwa. Ni kana kwamba viatu vyake ni size 12, sasa vimeachwa pale, na wewe ukiangalia mguu wako ni namba 6, hata kuweka mguu unashindwa. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amediriki na akafaulu kuweka mguu wake kwenye saizi ya kiatu cha John Pombe Magufuli, na anatembea sawa sawa, na mpaka leo nchi inakwenda. Hii maana yake ni nini? Nchi yetu imetekeleza miradi mingi sana, na ndiyo maana ya falsafa ya Mwalimu ya Mama Samia anayosema kazi iendelee. Maana yake alichokiacha John Pombe Magufuli kiendelee. Ukipendwa na watu wote ni tatizo, na ukichukiwa na watu wote hautoshi. Narudia tena, watu wote wakikupenda hutoshi, na watu wote wakikuchukia hutoshi. Kwa wale watu wachache wanaosimama kujaribu kumzodoa rais wetu, ni haki yao, na hii inatuonyesha kwamba Mama Samia anatosha, kwa sababu kuna kanuni moja ya fizikia. Wale mliosoma fizikia mnafahamu kanuni moja ya zile sheria za Bwana Newton inasema hivi: on every applied force there is equal and opposite reaction. Hii ina maana kwamba unaporusha ngumi, ile nguvu hiyo hiyo unayosukuma lazima ipatikane nguvu nyingine inayokurudisha nyuma kwa kiwango kile kile. On every applied force there is equal and opposite reaction. Kwa namna hiyo hiyo Mama Samia anasukuma, lazima pia ipatikane nguvu yenye kumrudisha nyuma. Lakini ili kitu kiende mbele, lazima ile nguvu ya kwenda mbele iwe kubwa kuliko nguvu inayokurudisha nyuma. Hii ina maana Mama Samia ana nguvu zaidi ya wale wanaompinga. Waacheni waseme, waacheni waongee. Sisi tuko bize na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 301. Vijana ndiyo moyo wa taifa. Narudia tena, vijana ndiyo moyo wa taifa letu. Kwenye takwimu ya sensa, idadi ya watu Tanzania imeonyesha Asilimia 75 ya wanadamu Tanzania ni vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Narudia tena, asilimia 75 ya wanadamu Tanzania ni vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Hii ina maana gani? Hii ina maana idadi ya wananchi wengi wanaoishi Tanzania ni vijana wa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Vijana, msiseme tena nyinyi ni viongozi wa kesho. Ninyi ni viongozi wa sasa. Ninyi ni wanachama wa sasa. Ninyi ni wahandisi wa sasa, na hii nchi ni ya kwenu. Si jambo la kawaida. Mwenyekiti huyu wa UVCCM ametoka kuwa mwenyekiti wa UVCCM wa tawi, akaruka na roketi kutoka kwenye tawi kuruka moja kwa moja mpaka wilayani. Si jambo la kawaida. Kijana, uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu amekupa. Wanaokuzodoa usiwasikilize, kanyaga mafuta. Mimi tangu niwe mbunge wa jimbo la Kawe sijawahi kuzungumza. Sijawahi kuzungumza. Nataka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nirushe makombola.